Karibu tena mtazamaji. Ujenzi wa daraja la Mbita ni wa manufaa kwa jamii ya wavuvi kwani utaimarisha shughuli za uvuvi katika ziwa. Wana mazingira na baadhi ya wakazi wanahofia athari za kivukio hiki kwa hifadhi ya samaki. Kwenye sehemu ya pili ya makala haya tunapekua athari za kiuchumi sawa na zile za kiusalama zinazotokana na kivukio hiki.
Kabla ikuje kujengwa tulikuwa na shida nyingi sana.
Kitambo watu walikuwa wanakufa kweli wakivuka ng'ambo ile.
These developments are of environmental significance.
Imesaidia wanabiashara, wavuvi na wenye wanatumia samaki kwa kukula.
Ujenzi wa daraja la Mbita ulioanza mapema mwezi Machi mwaka 2013 umeonekana kuwa kigezo cha matumaini kwenye eneo ambalo lilionekana kutenganishwa na ardhi kuu kwa zaidi ya miaka 20. Kukamilika kwake hivi majuzi kumeonekana kuwa upeo wa mji huo, huku wakazi wakijivunia muundo msingi wa kipekee.
Omena sasa itaenda mpaka mahali natoka. Nikitaka omena pande hii itapatikana, nikienda pande hii ya Mfangano bado iko. Yes. Juu ile current inatoka upande wa Uganda inapita hapa na omena inapeleka pande hiyo ingine.
Tangu bridge ijengwe tumepata nafuu sana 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 upande wa transportation. Hakuna queue, hakuna jam.
Idadi ya samaki imeongezeka kwa wingi na ways of transportation pia imekuwa, kwa sababu hapo kitambo awali kama bado tujapata bridge ilikuwa inapatikana means ya kuleta samaki mpaka hii side nyingine ilikuanga shida kama kumenyesha, but kwa saa hii hiyo bridge imetusaidia kwa sababu samaki inaingia kwa time.
Samaki ndio maisha ya hao watu wa Mbita Subaland. Hii ndio maisha yao, hata hii ndio shamba yao wanaangalia sana sana.
Tunasikia vizuri sana, hata pesa iko.
Lakini kivukio hiki kinapoendelea kuwa gumzo kwa wakazi wa mji wa Mbita, familia zingine zingali na kumbukumbu za kuwapoteza wapendwa wao kwenye maji haya kabla ya ujenzi kung'oa nanga.
Kulinganisha kitambo, watu walikuwa wanakufa kweli wakivuka ng'ambo ile, watu wamekufa.
Okay, sasa hii tuko sawa juu watu wanavuka daraja wakienda ile side nyingine ya Rusinga, hawana uoga yoyote.
Use boats.
Mmoja wa viongozi chipukizi wa eneo hili anasimulia jinsi watu 50 waliyapoteza maisha yao walipokuwa wakivuka kuelekea kwenye kisiwa.
Haitaanguka bana. Haitaanguka hapana tu.
Kivukio hiki sasa ndio njia salama ya kuvuka. Kabla ya ujenzi wake, njia ya kuelekea Mbita ilikuwa mawe na changarawe.
It has been a privilege for the people around here because there are no much ferries and boats and these modern boats. So they normally use this one. But the only problem is that in occasions where there are too much waves, like you see now it's calm, and this only happens once in a while. From noon till night, it will be a different scenario altogether. Yeah. And in this region, actually we've experienced so many deaths using this canoe. Yeah. It's only good when you're still alive, but you can't count. Till last year this year, it could be over 50 lives.
Si, ilikuwa imetengenezwa lakini haikuwa nzuri. Watu walikuwa wanavuka tu na magari zilikuwa zinapita. Ilikuwa ni daraja lakini ilikuwa chini. Hatungekuwa tunaweza kuvuka na injini au hizi na manini mashine zingine.
Hali iliyoziba uwezekano wa maji kupita na kuchangia katika kupungua kwa idadi ya samaki. Eneo la Kisumu ambalo pia maji yake yalichafuka lisisazwe. Kutokana na kufunguliwa kwa kivukio hiki, kapu la wavuvi wengi limeongezeka, kwani samaki sasa wana uwezo wa kuogelea majini bila tashwishi. Ziara kwenye kiwanda cha samaki ni shuhuda tosha ya jinsi biashara imeshamiri.
Tunapata samaki kila upande, In all, kwa beaches zote. Tena tunapata samaki kwa bei rahisi sana. Sasa hatukui na kazi ngumu za kufikia ndani ya maji kutafuta samaki.
Tangu bridge ishe tulikuwa tunapata pesa kwa wingi, ni mpaka saa hii tunaona mabadiliko na hapo nyuma, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunapata pesa kidogo, lakini kwa saa hii imeongezeka kwa ile kipimo ya juu sana.
Ya, vitu zimebadilika kabisa. Unajua kwa mfano hii this mara yetu ya kwanza kuangalia bridge, kuona bridge kama hii kwa Ziwa Viktoria. Naona pande hiyo wa samaki siku hizi naweza cheza na samaki wa pande hii, naweza cheza samaki wa pande nyingine. Tana sana kuzaa samaki sasa imekuwa hali ya juu sana. The production is too high. Sasa tunaweza pata, hata wewe unaona mwenyewe, unaona samaki sasa hii at least zimetapakaa. Sasa at least tunafurahia.
Awali tulikuwa tunapata shilingi 200, but kwa sasa tunapata shilingi 350 kwa sababu idadi ya samaki imeongezeka.
Japo mapato yanakisiwa kuongezeka zaidi, wanamazingira wanaonya kwamba uvuvi endelevu utahitajika ili kuyalinda mazingira ya eneo hili.
Mbita Causeway was originally done without regarding to the residents of water. Who are the residents of water? The residents of water like fish, hippos, crocodiles, and all other people that lives in water. They were not taken into consideration. And if you go to Mbita right now, you will see the hippos passing the causeway. And you can see the water is beginning to flash, which means in the next 5-10 years, the water of the Gulf or the Winam Gulf will be flushed and might come back to its original state, but it is difficult because of other factors.
Cecily Wakesho, KTN Leo.